Naanza kuokota makopo kuanzia saa 4 mpaka 11. Kufikia saa 11 jioni nakusanya naenda kuuza. Kitoka hapo nikioga tayari ndo naondoka kwenye 12 au saa 1 ndo naondoka nyumbani.
Ratiba yako ni ndefu, saa 4 mpaka saa 11. Nataka nijue unakula saa ngapi? Hebu niambie kwanza.
Kwa kula nini kiokota okota pale nikienda kuuza kidogo, kufikia saa 5 nakula ugali. Ugali wangu nakulaga saa 5.
Ugali wa shilingi ngapi?
1000.
Baada ya kula ugali hapo mpaka saa ngapi tena?
Mpaka saa 3 au 2 mpaka nifike nyumbani ndo niende tena nikale tena.
Kwa siku unakula mara mbili. Hiyo saa 5 ugali na
Usiku saa 2.
unapataje pesa kwenye hii kazi? Yaani kwamba hii kilo moja shilingi ngapi na kwa siku unaingiza kiasi gani? Ningetaka nijue.
Kilo moja kwa kula sasa hivi kwa sababu makopo yameshuka sana, kilo moja ni 200. Kwa hiyo unaweza ukapambana mpaka jioni, unaweza ukapata kilo 15, 14 hivyo. Ukipata kilo 15 unapata 3000. Ukipata ndio hiyo kama 14 unapata 2800, ndio hivyo. Naondoka.
Sasa hiyo 3000 au 2800 unaigawaje? Nauli nyumbani wale, shule watoto, mama unaigawaje hiyo?
Shuleni ikiwa kama shule pale nini, hata walimu zao nimeshawaambia kwa sababu gani wao wanachapa, sijui kuna michango nini, waga naendaga kwa walimu kaambia nikipata hela, ukiona katoa hela sio spidi sio nini, nimepata hela. Kama sijapata hela ikiwa katikati hivi sijapata hela, kama hajatoa ujue sijapata hela. Mpaka walimu zao waga wananijuaga.
Waga wanaelewa.
Naendaga kuambia tu wakiwachapa, ambia msiwachape kwa sababu nimebaki mwenyewe.